Jesus Baba, Jesus Apostle.
Nimekumisi Sophie wangu. Amen.
Amina. Kwanza kipekee namshukuru Mungu kwa sababu nimerudi, maana mama yangu aliongea na manabii akamwambia mtoto wangu anataka kurudi lakini kidogo kuna ugumu. Manabii akamwambia mama, mwambie atarudi asijali. Nilivyoongea na mama, mama akaniambia manabii amekwambia utarudi usijali. Nikakaa na ile imani, namshukuru Mungu this week Thursday nikaa nimerudi.
Ukarudi nyumbani kwenu sasa. Jamani, hebu mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu.
Nikisema wananiambia subiri subiri, maana kuanzia mwezi wa 5 nilikuwa nataka kurudi. Wananiambia subiri utarudi labda tarehe 20 mwezi wa 6. Ikifika tarehe 20 mwezi wa 6 wananiambia subiri tarehe 1 mwezi wa 7.
Sasa hapa kuna cha kujifunza. Acha niongee kidogo. Kuna saa unampokea mtoto we kama ndugu. Alafu anafika mahali mtoto anakuambia nataka kwenda nyumbani. Usimng'ang'anie, mruhusu aende nyumbani kwao. Kwa sababu watoto huwa sometimes wanakumbuka tu vitu vyake vingi. Anakumbuka kusali, lakini pia uhuru wa nyumbani kwa mtu na uhuru wa kukaa kwa mtu mwingine huwa ni tofauti. Sasa usije ukasema oh, ngoja kukae kaa kaa, kwa sababu kuna maslahi fulani unayapata kwa huyo mtoto. Kwa huyo mtoto wa mtu ukikaa naye akisema nataka kwenda kwetu, mruhusu, mfungashie vizuri vitu vyake, usikasirike. Kwani hapa kuna hamna chakula? Kwanza kwenu kuna shida. Kuna mtu anataka kukaa kwao na kuna shida hivyo hivyo, na japo kwako kuna raha. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Kwa hiyo usimng'ang'anie mpaka mtoto alete prayer point kwa nabii, ni kwamba sasa vimeshindikana. Usimng'ang'anie mtoto wa mtu, mfungashie, mpe. Anataka kwenda kukaa na mama yake, kunyonya maziwa mama yake na baba yake, kuwa huru kwao, mruhusu aende. Hebu mwambie mwenzangu, umeelewa sasa? Maana wako wengine wako hapa pana, wengine wanatazama kwenye mtandao. Mruhusu huyo mtoto aende kwao na wewe utabarikiwa. Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Amina. Pia kipekee namshukuru Mungu wa Hema la Makimbilio sana sana sana, maana hata kama nilikuwa mbali lakini bado alikuwa ananisaidia, bado alikuwa ananitetea. Maana nakumbuka mwaka jana nilikuwa naumwa kitu kama kifafa au niseme asthma. Yaani nikienda shule, nikienda chuo, sikai muda mrefu nateseka, naanza kuumwa.
Unaanguka.
Najikuta tu naishiwa nguvu, naanguka, naanza nakuwa kama natetemeka. Mtu akiniongelesha namsikia lakini nakuwa nashindwa kumjibu. Ilikuwa inatokea labda nikiwa na hasira au nikiwa nina njaa au nikiwa tu yani nimekaa tu peke yangu, ile hali unakuta inanijia tu. Sasa nilivyokuja hapa nakumbuka Januari kabla sijaondoka, ni kwanza mwezi wa 12 nilivyokuwa chuo, nikakupigia mama, ukaniambia rudi mwanangu uje uvunje madhabahu. Nilivyorudi mwezi wa kwanza nikaja hapa mama, tukavunja madhabahu, ukaniombea, ukanipa maji yenye mafuta, ukaniambia nitumie ndani ya siku 7. Afu ndio ilikuwa siku ambayo nasafiri. Nilipofika kule nikatumia ile maji ndani ya siku 7. Namshukuru Mungu kuanzia hapo, yani ile hali haikunitokea tena.
Ukapona. Piga makofi. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Na ilikutesa kwa muda gani mwanangu? Ni miaka mingapi?
Yaani kuanzia niko pre-form 5.
Na ukamaliza. Kwa hiyo kama miaka mingapi? Mitatu, minne.
Niseme kama imeenda miwili.
Kama miwili hivi. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya uponyaji mkuu. Mshangilie, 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 mshangilie. Sema kila kifafa cha kipepo hata mimi kwangu kitaondoka.
Nakumbuka kuna siku kama nilikuwa nasikia hasira sana. Ikawa kama inataka kunirudia. Na mama aliniambia hivi, uwe na stika, uwe unatembea nayo kila mahali unakaa nayo.
Anointed sticker.
Nikaichukua ile stika nikaiweka kifuani. Nilipoweka tu kifuani nikajikuta nime cool down hapo hapo, nikakaa sawa.
Ukatulia.
Nikatulia.
Shangilie Yesu.
Na pia namshukuru Mungu ndani ya mwaka huu nilimaliza form 4 mwaka juzi. Lakini kuanzia mwaka juzi nilishindwa kufuata vyeti vyangu.
Kwa sababu kuna ada ambayo baba alikuwa hajamaliza. Lakini namshukuru Mungu ndani ya mwaka huu nimepata vyeti vyangu na imenisaidia. Kuna mambo yangu ya shule nimeweza kupata, nimefuatilia namba ya NIDA nimepata, nimefungua account na nasubiria kwenda kufungua kukata bima ya afya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana maana amenirahisishia kupitia maombi ya hema na makimbilio.
Amen. Mshangilie Yesu. Uponyaji na nyaraka zake kupatikana. Wow.
Pia mdogo wangu wa mwisho yule alikuwa na yeye ana shida ya kukataa shule. Yaani unakuta anaenda lakini anaacha, anaenda anaacha, au akilala akiamka unakuta tu anajiandaa vizuri. Akishavaa uniform muda wa kwenda anagoma, anasema siendi. Akavunjiwa madhabahu, baada ya kuvunjiwa madhabahu saa nyingine anasumbua lakini anaenda, lakini amefanya mitihani, amefanya vizuri mpaka mwalimu wake anashangaa.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi Mungu amenifanyia mengi sana mpaka mengine nasahau. Maana kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 7 ni mengi sana Mungu amefanya kwenye maisha yangu.
Utakumbuka moja moja, utakuwa unalisema.
Nimeteseka sana lakini mimi namshukuru Mungu wa hema na makimbilio amenitendea, amenifanyia mpaka hapa nilipofika. Mimi namshukuru sana mama yangu na Abi, Mungu akubariki sana.
Amina mwanangu, machozi ya furaha. Mpe tishu afute machozi. Piga makofi. Yale ametenda. Oh, yale Bwana ametenda kwangu. Njoni muone.
Maana mwaka juzi nilishindwa kufanya application kwenye vyuo vya serikali.
Amekumbuka lingine.
Lakini namshukuru Mungu nilipopata ile stika, nyuma ya stika nikaandika mahitaji yangu kwamba Mungu naomba mwaka huu nipate kibali cha kuwahi kuapply kwenye vyuo vya serikali, vyuo vikubwa vya afya pamoja na kuapply mkopo. Namshukuru Mungu kila tarehe ambayo dirisha la usajili linafunguliwa na mimi siku hiyo hiyo na wahi nakuwa na apply. Kwa hiyo nakuta na mimi ni wa mwanzo mwanzo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nipo tunasubiria majibu.
Wow, mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Fanya kwangu ametenda. Muone yale Bwana amefanya kwangu. Njoni muone yale Bwana amefanya kwangu. Piga makofi mazito kwa baba yangu.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amina mrembo wangu.